Naitwa James Ndalahwa John, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bezi. Kwenye swala la afya hapa sisi sasa ndio kwa uti wa mgongo, kwamba afya watu wengi wamekufa wakiwa wanajifungua kwa kukosa huduma, lakini pia wakati mwingine mtu anaweza akaugua malaria asijue afanye nini, akaanza kutumia mtishamba, mwisho wa siku anafanyaje? Anakufa. Lakini leo zahanati hii ya hapa tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kuweka vioo na vigae. Baada ya hapa sasa tuletewe tu vifaa tiba na wahudumu. Kwa hiyo tunashukuru mama ametusikia kwenye hilo. Kwa hiyo katika miradi inayotekelezeka katika mtaa wa Bezi, tukianza na diwani, tukaenda kwa mama Angeline Mabula, tukaenda kwa Hangaya, kwa kweli sisi hatuna namna cha kusema kwa watu hawa watatu. Sisi tulichobaki ni kutiki tu kwa wao, kwa sababu kila kitu tunachokisema kama wanamtaa kinatekelezeka kwa wakati. Na changamoto tulionayo tu hapa ambayo tunaweza tukaisema kwenye upande wa afya, mama tusaidie. Najua sisi tutamtiki, na hapa kura zote ziko kwa mama. Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa nakaa na makundi yote, nasema sisi wengine hata wakalale hatuna shida nao. Ni swala la fiber, yani ambulance ya majini, kwamba hiyo ndo wanayoisubiri, lakini wanasema kama ametuletea zahanati yenye mradi wa milioni 200 na kitu, iweje ambulance ya kwenye maji fiber? Ni kitu ambacho kinatekelezeka kabisa, na pia hiyo nayo tuna imani nalo kwamba itatekelezeka, na tayari maombi tumeshayapeleka yako kwenye mchakato. Kwa hiyo tukizungumzia kwenye swala la afya, mama ameenda kututibu pale ambapo tulikuwa tunasikia kuna maumivu. Tayari mpaka sasa hivi madonda hayapo, kwa sababu wananchi wanapokuja hivi, wanapokuta zahanati inafika hivi, hata kama alikuwa amechoka lazima aongeze nguvu ya kuleta vifaa wapi kwenye zahanati. Kwa hiyo mimi tuseme kama serikali ya mtaa wa Bezi kwamba sisi hatuna deni na mama. Anachotufanyia kama wanamtaa, anafanya jambo kubwa ambalo linaleta historia katika kwenye mtaa wetu. Ni historia, lakini tunaweza wananchi, hii ni pesa ya serikali, ni pesa ya mama. Kwa hiyo sisi wananchi kazi yetu ni kusogeza mchanga, mawe na maji. Ni kazi ambayo ni nyepesi kabisa. Hakuna mwananchi aliyocangishwa pesa hata shilingi moja. Pesa zote zimetoka serikalini, sisi ilikuwa nguvu kazi tu kusogeza matili. Kwa hali hiyo tunampongeza mama na tunamtakia maisha marefu katika utumishi wake, na Watanzania wote wakatiki tu kwa mama, maana mama ni msikivu na anasikia. Kuna watu wengine hawakosi wa kusema, lakini sisi ambao tuko huku pembezoni kabisa mwa nchi tunajua. Mnaona jiografia jinsi ilivyo. Kama sio utekelezaji au kama sio usikivu wa serikali, hapa hamwezi hata kuletewa chochote. Tuko pembezoni kabisa, tuko pembezoni kabisa, lakini mama anasikia mpaka huku chini. Kama sisi tumesikiwa wa chini, wa kule juu na wenyewe wanasikiwa zaidi, kwa sababu wenyewe wako karibu na mama, wakati mwingine wanakula naye. Lakini sisi wakati mwingine akija pale, akija Mwanza, sisi hapa wengi wetu wakati tunatumia gharama zetu. Wanabezi wanatumia gharama zao kwenda kumuona, ni wengi. Fredi ile waga inajaa kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kumuona mama. Kwa hiyo sisi hapa mama hatuna deni naye kabisa kwa utekelezaji aliyoutekeleza katika mtaa wetu wa Bezi.
Majina yangu naitwa Shawishi Amos, ndiye mratibu wa ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Angelina Sylvester Rubara Mabula. Hapa tulipo tupo kata ya Kayenze, mtaa wa Bezi, kisiwa cha Bezi. Wakazi wa huku kabla ya mwaka 2015 naweza nikasema palikuwa ni maeneo ambapo hakuna huduma yoyote ya kijamii, kuanzia kivuko, hawakuwa na shule, lakini hawakuwa na zahanati. Lakini tumshukuru Mungu, Mheshimiwa mbunge baada ya kushika madaraka amekuwa akipambania sana wananchi wa huku, kwa sababu yeye mwenyewe kuna kipindi aliwahi kuja kuomba kula huku, ni anapita kwa kutumia mitumbwi. Kwa jambo la kwanza kubwa kwa kuwatetea wana Kayenze, alipambana kuhakikisha anapata kivuko, tukapata hiyo MV Ilemela ambayo tumekuja nayo. Lakini pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Chifu Hangaya Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kipindi hiki amehakikisha wananchi wa Bezi wanapata shule. Shule ya msingi Bezi tumepita pale tumeona. Kwa wanafunzi wa huku walikuwa wanatoka huku wanaenda na mitumbwi Kayenze na wanarudi kwa mitumbwi. Kwa riski ya kupoteza maisha ilikuwa ni kubwa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshaokoa maisha ya watoto wadogo ambao walikuwa wako kwenye riski ya kufa na maji, lakini sasa hivi wanasomea hapa. Hali kadhalika upande wa afya ilikuwa ni changamoto sana, lakini hapa tupo tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, zahanati hii ya Bezi ipo mwishoni katika kuhakikisha wananchi wanakuwa wanatibiwa hapa hapa. Lakini changamoto pia kubwa ya watu wa Bezi ilikuwa ni mawasiliano. Hawakuwa na mawasiliano kabisa. Ukifika Bezi, kama kuna jambo litatokea huko ng'ambo, huwezi kujua, ni mpaka utakaporudi ng'ambo. Sauti zikapazwa kutokea kwa viongozi wa mtaa huu, diwani, mheshimiwa mbunge naye akalichukua akalifikisha mahala, lakini leo hii tumeona pale mnara mkubwa wa mawasiliano. Lakini iko michakato ambayo inaendelea sasa hivi katika kama kukamilisha hiki zahanati, lakini pia TARURA pia walishafika huku kuhakikisha wanawezesha hizi miundombinu za barabara ili matirio yawe yanafika kwenye site kama kuna ujenzi. Lakini sio hivyo tu, huko mpango pia wa kuhakikisha wanapata maji safi, japo iko kwenye mchakato, lakini ni namna gani ambao viongozi wanazidi kupambana kuhakikisha mambo yanaenda vizuri huku. Na nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika fedha zote ambazo zilikuja halmashauri ya manispaa ya Ilemela, viko fedha nyingi ambazo pia zimekuja kwa watu wa Bezi.
Majina naitwa Khalifa Saidi, mwenyekiti wa Umoja wa Pambanuaji Tanzania. Nina mwendelezo wa ziara yangu katika wilaya hii ya Ilemela, na leo nimefika eneo ambalo sijawahi kufika, naitwa Bezi. Maana yake niko kisiwa cha Bezi ambacho kiko wilaya ya Ilemela. Nimefurahi huku Bezi, katika historia ninayoipata hapa miaka nyuma hapo, kwanza swala la usafiri lilikuwa ni shida, maana yake ya mtu kutoka Bezi kwenda Kayenze ilikuwa ni shida. Lakini naomba narudia na kusema, na mara nyingine huwa nasema yawezekana nikasema watu wakasema mambo mengine, lakini naomba nimpongeze sana mbunge wa jimbo hili Angelina Sylvester Lubala Mabula kwa kuwasikia na kwa kuwaona watu wa Kayenze. Amepanda mitumbwi na yeye kaja hapa kaona hadha hii, lakini pia amepaza sauti na wamepata kivuko MV Ilemela. Piga makofi kwa mbunge huyu. Kubwa kuliko wakazi wa Bezi, hasa wa mama zetu, walikuwa wakitaka kwenda kujifungua wanapata hadha mpaka waponde boti wavuke maji waende wakajifungue huko. Yawezekana wengine walifika na wengine hawakuweza kufika kutokana na huo umbali, lakini mbunge wa jimbo hili amepaza sauti kwa Chifu Hangaya. Chifu Hangaya akatekeleza, ameshusha shilingi milioni 103. Piga makofi. Ninavyoongea na nyinyi, zahanati hii iko 80% Kufikia hapo labda mwezi wa 8 wa 9, nafikiri zahanati hii itakuwa imekwisha na wataanza kuhudumia kama kawaida. Piga makofi tena. Lakini sambamba na hilo, amejenga nyumba ya wahudumu wa zahanati hii, katoa tena shilingi milioni 103. Piga makofi. Naomba niwaambie wanabezi, Chifu Hangaya amefanya, deni limebakia kwenu. Ikifikapo Oktoba mwende mkatiki. Sambamba na hilo, mbunge wa jimbo hili kwa sababu wako kwenye mchakato, ni muombe Mwenyezi Mungu ambariki apite katika mchakato huo, na nyinyi wanabezi mkamuunge mkono, kwa sababu wameyapigania mpaka tunavyoongea na nyinyi leo. Hadha zilizobaki ni chache. Piga makofi kwa Angelina Mabula. Huwa anasema mama huyu ni mbunge wa mfano, mwanamke amethubutu. Naomba na nyinyi mkathubutu ili mkamshike mkono apande akamalizia ile anatakiwa kumalizika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.